Msikia hapo alipofanya kolabo na Rose Muhando, amefanya kazi nzuri ziligusa Wakenya na watu wengine tofauti. Ukisikia sauti yake hapo unaanza kukumbuka jamani.
Kijana wa Jese, umri wangu mdogo, vita siviwezi. Bareno tia kwa bareno ni agai, nikutanera.
Kinanda nilikupigia, zeze nilikupigia, kinubi nilikupigia.
Habari zenu watazamaji wa Beyond Services. Unajua sasa Uncle Tony nikija na kuja na mambo mengi sana, kuwajulisha mambo mengi, ndio maana inaitwa services. Sasa today tumekuja na msikitiko mkubwa sana, huzuni mwingi ambao sasa unapoona picha hiyo mbele yangu si kitu, yani ni kitu inanifanya yani kuhuzunika sana. Mnavyomjua huyo, mnaona kwa picha hiyo marehemu Betty. Betty amekuwa mwimbaji wa gospel au nyimbo za injili nchini Kenya. Ameimba nyimbo za Kikuyu, lugha ya Kikuyu. Ameimba nyimbo nyingi ziliweza kubariki watu, ziliweza kugusa watu, watu wakampenda sana. Alikuwa na mashabiki kibao. Tunapoongea leo, yani ni machozi tu, machozi tupu kwa Mkenya yote ambao alikuwa anampenda Betty. Alikuwa ni mshabiki, alikuwa ni Mkenya mwenzio yote. Leo ni kuhuzunika kukubwa sana ndani ya mioyo ya watu. Vilio ni sehemu, kila sehemu vilio vingi, watu wanalia bila kikomo. Mnajua kwamba aliwahi kuwa na Kanyari, wakaishi wakamke na mme, lakini baada hapo sasa haikuja kuendelea, ilikuja kufanya nani msulu kidogo, ikabidi waachane kwanza. Lakini mnavyojua mpaka sasa hivi alikuwa ni ndio anaitwa ex Pastor Kanyari, ambao sasa ex wake alikuwa huyu Betty, ndiye alikuwa ex wake, ndio ex wa Kanyari. Walizaa naye watoto wawili. Baada ya kumaliza hapo, mama kuanza mziki ambao ni Betty marehemu. Ila tunasema Mungu, tulikupenda, yeye akakupenda zaidi yetu, lakini tunaomba Mungu akulaze mahali pema peponi. Najua tutakutana huko mbinguni. Amefanya watu wengi wa Kenya pamoja na watu nchi tofauti kutoka nchi mbalimbali, majirani zetu ambao waliweza kusikiliza mziki wake alipoweza kufanya show kote. Yani watu vilio tofauti vipo vingi sana. Msanii huyu ameweza kuhuzunisha mioyo za watu, ameweka kitu yani ndani ya mioyo za watu. Wanavyosema sasa, Betty huyu hakuweza kuugua kwamba kwa muda mrefu. Betty aliugua kwa muda wa wiki moja, hata ilikuwa haijakamilika vizuri, ndio akawa ameaga duniani. Kutoka hapo alikuwa amelazwa hospitali akakata roho. Anaendelea kusema kwamba ripoti tunazopata huku na huku kwamba Betty huyu wamekuta akiwa na ugonjwa wa kansa. Jamani, mama huyu alikuwa ni wakati wa kupambana kutafuta maisha, aweze kuridhisha watoto wake, aweze kusaidia jamii inayomzunguka. Betty alikuwa na, walisema kwamba Betty ni mtu ambaye alikuwa na roho ya kutoa na kusaidia watu. Imeonekana sehemu nyingi sana ambao ameenda akiwa anasaidia watu yatima, watu wajiwezi, kwa kazi zake alizo alikuwa anafanya za muziki na kazi zinginezo. Betty amegusa mioyo ya watu wengi kukumbuka vitendo vyake. Jamani, tungependa tuwape pole ndugu zake na Betty. Pole, poleni sana wazazi wake. Tunaenda kuwapa pole sana, pole kwa kupoteza mtumishi wa Mungu au mwimbaji wa Injili dada yetu Betty. Pole sana, pole sana, tutazidi kusimama na nyie. Jamani, mwimbaji huyu unavyomjua Betty au ulikuwa unamjua, aliweza kufanya kazi sana ya gospel kwa sababu ngoma alizotoa tofauti. Kuna ngoma zingine zimefaulu sana, kuna ngoma zingine ambazo zimefika mbali, zilihiti zikajulikana sana, zikamfanya kwanza kuwa yeye ajulikane. Betty kwa kifupi ameweza kugusa mioyo ya Wakenya wote pamoja na wale wengine wote sehemu tofauti. Jamani, watazamaji wa Beyond Services, Naendelea kuambia tutaendelea kufuatilia mpaka shughuli hii inavyokuja kumalizika. Tutakuwa na nyie, tutazidi kuwajulisha, msiende mbali na sisi. Walikuwa wanampenda Betty, najua wengi washabiki, alikuwa na washabiki wengi sana, alikuwa na washabiki kibao wote, najua tutakuwa pamoja na tutazidi kuwa na ndugu zake na wengine nao na wengine tofauti kuweza kuendelea kufuatilia kipindi hichi ambao tuone kwamba mwelekeo ni itakuwaje. Lakini pole sana kwa washabiki wa Betty sana wote, tunawaambia pole pole poleni jamani, najua inaumiza sana, inaumiza. Ndio maana pale nimezidi kusema kwamba sisi tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Ila Mungu amlaze mahali pema peponi, najua tutakutana naye huko mbeleni.
Ilikuwa hivyo, imetokea hivyo,
lakini naumiza sana. Ambaye amejituma kutafuta lakini ameondoka.